Wa amma idha kana tarku li'udhrin, na lau itakapokuwa kuacha mtu jambo la ibada ni kwa sababu ya tatizo fulani ambalo limemkuta yeye, min naumin, kuanzia usingizi, pengine kalala mtu, kalala mwenyewe baada ya isha, anakuja kushtuka saa 3 asubuhi kabisa kabisa, adhana hakuisikia kabisa kutokana na machofu aliyokuwa nayo, au pengine mawazo yamemkamata sawa sawa, hatimaye akaja akasahau hata katika mambo ya ibada. Min naumin, ameacha mtu kabisa jambo la ibada ya swala kwa sababu ya kulala, au sawin, au kasahau mtu. Inafikia wakati mtu anasahau kabisa kabisa kwamba kwa muda huu kumbe mimi sijaswali. Pengine swala ya dhuhuri anakuja kukumbuka saa 12 mtu, au saa 10, au nisyanin, au kusahau kabisa kabisa, kughafilika, au ishtighali bimulahamati alqital, au kushughulika na mapambano ya vita. Watu wanapambana kabisa kabisa, Uislamu na makafiri, vita vimewaka moto. Jambo hilo likaja likamshughulisha, maa adam imkani salati alkhawfi, pamoja na kukosekana kabisa kuwezekana kupatikana hata ile ibada yenyewe ya oga, hata hilo halikupatikana. Wal musayafa, na kupigana mapanga kabisa, panga zinawaka. Fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, yajibu ta'diyatu, ni lazima kabisa kutekeleza tilka salati, sala hiyo ambayo almatrukati, iliyoachwa, inda zawali aludhri, wakati wa kuondoka lile tatizo. Lishaondoka tu tatizo, basi inatakiwa wewe pale pale ushapata pumzi, ushapata kijinafasi, naam, unatakiwa wewe umwabudie Mola wako, uitekeleze ibada yako ya sala. Wadhalika, na hiyo namna kutekeleza huko, waktuha, ndiyo wakati wake kabisa kabisa. Hata kama pengine adhana ulikuwa unasikia, lakini kuna mambo kwa hakika yamekuzuia, nafsi na kupiga, basi kwa hakika swala ukuona hiyo nakwenda, pengine una mzigo wako pahala bandarini na huna mtu kabisa kabisa wa kumwachia. Binadamu wameharibika kabisa, imani zao zimekuwa finyu kabisa, ndogo kabisa, na pengine msikiti uko mbali kabisa kabisa, mzigo thamani sana, mzigo mkubwa kabisa, huwezi kuubeba. Basi kwa hakika ukaja ukakaa mpaka boti ikaja pengine saa 10 ndio inakuja kutokana na foleni. Basi naam, swala ile inakuwa ile kuswali kwa ule ukipata chansi ya kuiswali hata kama ni saa 10, basi ule unazingatiwa kwamba ndio wakati wake kwa hakika. Fa innahu yajibu, kwa sababu ni wajibu, ta'diyatu tilka salati, kuitekeleza swala hiyo, almatrukati, iliyoachwa, inda zawali aludhri, wakati ule wa kuondoka tatizo, haraka iharakishe. Wadhalika waktuha, na huo ndio wakati wake kwa hakika. Wa fi'luha fihi, na kuifanya kwake swala hiyo, kuitekeleza kwake swala hiyo ndani ya wakati huo au ndani ya tatizo hilo lilokukuta, adau, katika kutekeleza, kama yufidu dhalika hadithu, kama zinavyofidisha juu ya jambo hilo hadithi ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume kasema, man nama, yoyote ambaye atalala, an salatihi, usingizi umekwenda umemchukua mpaka kipindi cha sala kikapita, au saha anha, au kutokana na mambo kwa hakika akaja akasahau kabisa kabisa, fawaktuha, wakati wa kuiswala sala hiyo, hina yadhkuruha, ni ule muda ambao yeye anakumbuka, ule unazingatiwa kisheria kwamba ndio wakati wake pale unapokumbuka au unapozindukana, ule unakuwa unazingatiwa kwamba ndio wakati wake, na Allahu subhanahu wa ta'ala anakusamehe katika tatizo ambalo limekukuta wewe. Hadithi hiyo Akhrajahu Abu Daud, amesimulia al-Imam Abu Daud, ni hadithi ya 437. Wa sahahahu al-Albani fi Sunan Abi Daud, na Albani akaipitisha hadithi kwamba ni sahihi katika Sunan Abi Daud. Waqad taqaddama fi awwali kitabi sala, na kwa hakika yametangulia mengi ambayo anazungumzia kuhusu habari hii mwanzo kabisa wa kitabu as-sala. Wa fi dhalika, lakini katika jambo hilo pia khilafun, kuna tofauti, kuna kauli nyingi za wana wa chuoni wametofautiana katika hilo. Walhaqu, lakini tofauti zote zilizozungushwa na wana wa chuoni, kilichokuwa cha haki zaidi anna dhalika, ya kwamba huo wakati wa mtu anapokumbuka au anapoamka kuwa ndio wakati wake, huwa waktul adai, ndio wakati wa kutekeleza, la waktul qadai, sio wakati wa kwamba mtu analipa. Ule hauitwi wakati wa kulipa, ule unaitwa ndio wakati wa kutekeleza. Hii ni nukta moja muhimu. Umesahau ibada ya sala au ulikuwa umelala, baada ya kuamka ukenda ukaswali, kipindi kimepita, ukenda ukaswali, kile kitendo kile haiitwi kulipa, bal inaitwa ndio wakati wake wa kuswali, unatakiwa uswali. Litasrihi, kwa nini? Kwa sababu ya kupatikana kauli ya wazi minhu sallallahu alaihi wasallam, ambayo inatoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna waqta salati almansiya, ya kwamba wakati wa sala ambaye masahuliwa, au allati nama anha almusalli, au wakati sala ambayo amelala akaepukana nayo mwenye kusali, waqta adhikri inasaliwa, waktu dhikri inasaliwa wakati ule mtu wa kukumbuka. Hizi ni katika nukta moja muhimu. Sio kila ambapo mtu anaacha ibada ya swala akiitekeleza inakuwa ni kulipa. Hapana, kwa hakika muna hukumu zake na taratibu zake. Wa amma almatruku lighairi naumin wa sahwin, wa amma almatrukatu, ama swala ile ambayo imeachwa lighairi naumin wa sahwin, pasina mtu kuwa labda pengine amechukuliwa na lepelepe la usingizi, amelala kabisa, au amesahau, hakuna mambo hayo, amekaa kwenye kioo anaangalia mambo, anaangalia upuuzi, au pengine amekaa maskani anazungumza tu, kipindi kimepita. Kama yatruku salata, kama yule ambaye anaacha swala lishtighalihi bilqitali, kwa kushughulika katika mambo ya vita, kama sabaka, kama ilivyotangulia. Fa in faqad shaghala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, jambo hilo la kushughulika na vita mpaka swala ikatoweka kabisa kabisa, hilo jambo kwa hakika sio wewe tu, ni kwamba limemshughulisha mpaka mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe, washabahu, na masahaba wake, yauma al-Khandaki, siku ambayo vilipigana vita vya Khandaki, an salati dhuhuri wal asri, wao ilifikia wakati mpaka sala ikawatoka kabisa kabisa, sala ya dhuhuri ikenda mpaka sala asiri, muda unakwenda tu, hatta gharubati shamsu, mpaka jua likazama. Wama sallahuma, na mjumbe Mwenyezi Mungu hakuziswali swala hizo illa baada hawihi min al-laili, isipokuwa katika wakati wa saa ya usiku, ile usiku unaingia ndo anakuja kuswali swala ya dhuhuri na swala ya asiri. Hadithi hiyo nani kasimulia? Hadithi hiyo amesimulia al-Imam al-Bukhari, ni hadithi ya 596, na ukenda katika Bukhari amepokea hadithi hiyo 596 na ukenda Muslim ni hadithi ya 631. Hadithi hiyo ni hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Kama akhraja Ahmad, kama alivyotoa al-Imam Ahmad na yeye, wan-Nasai min hadithi Abi Sa'idi, na al-Imam an-Nasai katika hadithi ya Abi Sa'idi, wa huwa fi sahihaini, nayo pia hadithi hiyo imo katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, min hadithi Jabir, ni katika hadithi ya Jabir, walaysa fihi, lakini katika hadithi hiyo hakuna chochote dhikru adhuhuri, kutajwa jambo la dhuhuri, haikutajwa mkoja hadithi kabisa. Hii na ziada, pengine mwanachuoni amesahau, pengine mpokezi kidogo alighafilika, hakadha. Hii ni katika upande mwingine wa ilmu arrijal, hayo ndio utagundua mambo hayo. Walaysa fihi, na katika hadithi hiyo hakuna tamko kabisa dhikru dhuhuri, kutajwa jambo la dhuhuri. Hapa amesema kwa hakika qad shaghalahu qad shaghala an-nabiyya, hata katika jambo la kushughulika, ukitoa jambo la kulala na kusahau, ile kushughulika na mambo mengine limemshughulisha hata nabiyu sallallahu alaihi wasallam washabahu, limemshughulisha jambo hilo na kutoweka, kutokusali swala wakati wake mjumbe wa Allahu na masahaba wake, yauma al-khandaqi an salati dhuhuri wal asri. Hapa ametaja sala mbili, adhuhuri na alasiri, lakini uthibitisho kwa hakika laisa fihi, hakuna katika hadithi hiyo dhikru dhuhuri, kutaja swala ya dhuhuri, bal al-asr faqat, bali ni swala ya alasiri. Na ukizipitia hadithi unakuta ni kweli kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vilikwenda mpaka wakachelewa kuswali swala asiri, jua linazama, vita vinaendelea tu mpaka mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akaombea dua ambayo ya maangamizo. Wa amma kaunu salati al-Eid al-matrukati li'udhrin, ama namna sala Eid ambayo imeachwa, mtu pengine ameiacha kwa sababu ya tatizo ambalo limemkuta yeye, hasa katika Eid al-Fitr. Hii ni Eid ambayo watu wengi mara nyingi inakuwa inaponyoka hii Eid hii. Wa huwa adamu al-ilmi, na kuwaponyoka kwenyewe ni kupi? Kuwaponyoka huku huwa adamu ilmi, ni ile mtu kutokujua bi anna dhalika al-yawm, ya kwamba siku hiyo yaumu idin, ni siku ya Idi. Anakuwa mtu ajui, anakuja kupata taarifa pengine saa 6 au saa 3, mtu ndo anapata taarifa kwamba mwezi umeonekanika sehemu fulani. Tufalu fil yawmi thani, hapa silalamike mtu, bal idi hiyo itakuja kutekelezwa kwa siku ya pili. Siku ile mtu atafungua, lakini kuswali kwa hakika ataswali kwa siku ya pili. Wala tufalu, na wala ibada hiyo ya idi haitofanywa kabisa fi yaumi al-idi, katika siku ambayo ya idi, baada khuruji alwaqti, baada ya kutoka wakati. Sikapata habari watu saa 6 kwamba mwezi umeonekanika, saa 4 halafu ndio watu wakakusanyana wakenda wakaitekeleza ibada hiyo. La tufalu, haifanywi kabisa fi yaumi al-idi, katika siku ya Idi ibada hiyo, baada khuruji alwaqti, baada ya kutoka wakati wake. Idha hasala alilmu, wakati itakapopatikana elimu. Sasa habari ishapatikana bi anna dhalika al-yawmi, kwa sababu ya kwamba siku hiyo yaumu al-Eid, yaumu Eid, ni siku ya Eid. Hata kama watu washapata habari, yatakiwa wasubiri. Fali hadithi Umair ibn Anas an Umamata lahu, tunapokea maneno kutoka kwa Umair ibn Anas kutoka kwa sahaba Umama, annahu ghumma alayhim alhilal, ya kwamba yeye mambo yalivyo ni kwamba ghumma alayhim alhilal, mwezi mwandamo ule ulifunikwa ukawa hauonekaniki. Fa asbahu siyaman, wakawa wakaamka kwa siku ile, kwa hakika ni wenye kufunga, akakamilisha kabisa.
Fajaa rakbun min akhiri nahari, ukaja ujumbe kabisa rasmi, msafara maalum, mwisho kabisa kabisa wa mchana. Mwisho wa mchana kwa hakika tunajua sisi. Ukaja ujumbe maalum, msafara maalum, mwisho kabisa wa mchana. Fashahadu inda rasulillahi, wakatoa ushahidi mbele ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annahum, ya kwamba wao raau hilala, wamekwisha uona mwezi kabisa mwandamo, bil amsi, tangu jana, washakula zamani. Faamara, alichokifanya mjumbe wa Mwenyezi Mungu yeye aliamrisha, faamara nnasa, akaamrisha watu an yuftiru min yaumihim, wafungue kwa siku yao ile. Hawakukuwa na ung'ang'anivu na utaasubi kwamba sisi hapa mpaka uonekanike mpaka hivi, ingawa kuna tofauti kabisa za wanawachuoni, kuna tofauti kabisa, kuna kauli za wanachuoni, lakini annabiyu sallallahu alaihi wasallam ulipokuja ujumbe maalum, amara nnasa, alichokifanya aliamrisha watu an yuftiru, wafungue kabisa, min siyamihim, funga yao ile, akhirun nahari, mwisho mchana. Amara nnasa an yuftiru, waliamrisha kabisa wafungue, min yaumihim, kwenye siku yao hiyo, wa an yakhruju, na akawaamrisha kabisa watu watoke, liidihim, kwa ajili ya idi yao, min alghadi, kesho waende wakasali idi kesho, wafungue leo, lakini kwa kuwa wakati ushapita, waende watu wakasali idi kesho. Hadithi hiyo akhrajahu Ahmadu, ameitoa al-Imam Ahmad. Ukenda katika kitabu chake Musnad al-Imam Ahmad, hadithi hii utaikutia. Wa Abu Daud, na ukenda katika Sunan Abi Daud, hadithi hii utaikutia. Wa Nasai, na ukenda katika al-Imam Sunan Nasai, hadithi hii pia na yeye ameiweka katika kitabu chake. Wa Ibn Majah, na Ibn Majah pia vile vile ukenda katika Sunan Ibn Majah utaenda kuikutia hadithi hii. Wa Ibn Hibbana au Habbana, na Ibn Hibban naye pia vile vile fi sahihihi, ndani ya kitabu chake ameona hii ni hadithi moja muhimu, kwa sababu umma au gurupu la wengi katika Uislamu wanafanya mkorogeko, wanakorogeka katika jambo hili. Kwa hiyo naye alichukua akaiweka katika kitabu chake, atakaipitia katika msomaji aje apate faida, na yeye akatoa mchango katika jambo hili. Wasahahahu Ibn al-Mundhir, na hadithi hiyo akaitia sapota Ibn al-Mundhir.